Tunaangazia mkusanyiko tu wa taarifa kadha wa kadha kutoka majimboni, na tayari nafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa yupo tayari kutujuza.
Tunaanza na tanzia. Wakazi wa kijiji cha Ebwabwa, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wameamkia mshangao baada ya kuupata mwili wa mwanaume umetupwa kando ya barabara kutoka Kisumu kuelekea Kakamega. Kulingana na wakazi, mwili huo ambao haukutambulika ulikuwa na majeraha ya panga kwenye shingo na kichwa. Uchunguzi umeanzishwa. Kwingineko, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Karambaini, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya juza mwenye umri wa miaka 80 kupatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kwenye zizi la ng'ombe. Kulingana na majirani, marehemu alikuwa akiishi na kijana mfanyikazi kutoka nchi jirani ya Uganda ambaye anashukiwa kuhusika na mauaji hayo baada ya juza huyo kumpa ilani ya kumfuta kazi siku chache zilizopita. Kamati ya usalama katika kaunti ya Kirinyaga imeamuru machifu pamoja na polisi kufanya msako kunasa mashini zinazotumika kwenye mchezo wa kamari na kisha kuzichoma. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Jimmy Njoka, idadi kubwa ya michezo ya kamari sasa ilihamishiwa kwenye maboma ya watu, ambapo vijana wengi katika maeneo hayo ya Kirinyaga kushiriki mchezo huo haramu vinavyohusishwa na kuongezeka kwa uhalifu. Wakazi wa mtaa wa Mwangaza viungani mwa mji wa Isiolo, kaunti ya Isiolo, wanaishi kwa hofu baada ya genge la wahalifu kuvamia boma moja eneo hilo jana usiku na kuwaacha watu wawili na majeraha ya risasi, huku wakitoroka na zaidi ya mbuzi 80. Kulingana na wakazi, genge hilo lilivamia zizi la mbuzi la mzee Peter Muriungi mwendo wa saa 5 usiku. Wakazi wanataka polisi kuimarisha doria ili kuhakikishia usalama. Geoffrey Nyongesa, NTV.